Nipo na moja kati ya kijana hapa ambaye pia naye nitakwenda kuzungumza naye ambapo atakwenda kutoa maoni yake kuhusiana na 4A9 dawa hii ya TR Msigwa, ambapo baada ya TR Msigwa kufanya tafiti zake na kukamilisha tafiti zake, sasa anakusanya maoni kwa Watanzania tofauti tofauti, na hapa nipo na moja kati ya Mtanzania ambaye atakwenda kutoa maoni yake. Ndugu, habari?
Salama kaka, habari ya wewe?
Habari ni safi. Ningependa kufahamu unazungumza na nani?
Mimi naitwa Ahmad Sefsoni, ni mkazi wa Ifakara mjini.
Na hapa Ifakara mjini unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi shughuli zangu mchanganyiko changanyiko, maana mara samaki, bodaboda na mashambani.
Sawa, tunapozungumzia 4A9, je, wewe unafahamu vipi 4A9 au unaielewa vipi 4A9?
49 naifahamu kama ni dawa ya tiba mbadala ambayo inatengenezwa katika njia za kiasili na ni dawa ambayo ilifika kwenye bonde letu la hii Kilombero muda mrefu, karibuni miaka hata 10 inafika. Ndipo hapo naifahamu hapo na matumizi yake, baadhi ya watu waliotumia imewasaidia.
Sasa kutokana na ukongwe wa 4A9, unatoa ushauri gani kwa Dr. Msigwa juu ya 4A9?
Kwanza nachotaka nimshauri cha kwanza, aongeze vituo, apeleke kama kuna mawakala wamsaidie kazi zaidi, kwa sababu kwa sasa bonde letu inaonekana kwamba Ifakara mjini kote kituo kiko kimoja. Sasa hiyo ni changamoto ya kwanza kupatikanika huduma, kwa sababu watu wanataka sasa hivi wanataka huduma iwafuate watu yuko huko ilipo. Cha pili, gharama zipungue kidogo, kwa sababu saizi maisha yenyewe tuliokuwa nayo ni changamoto, hali ni ngumu. Kwa hiyo inawezekana watu wana shida kweli ya kupata huduma, lakini gharama ni kubwa na inakuwa changamoto pia.
Sawa, timu ya 4A9 tumetia timu na tunazidi kukusanya maoni tofauti tofauti kwa Watanzania juu ya 4A9 baada ya TR Msigwa kukamilisha tafiti zake. Kuna timu yoyote ambayo wewe labda ushawahi kuiona ikikusanya maoni mtaani tofauti na timu ya TR Msigwa?
Hapana, kwa hizi tiba mbadala nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza kukusanya maoni kupitia kwa moja kwa moja kwa wananchi wenyewe. Sijawahi kupata tafiti tofauti labda na hizi wenzetu dawa za watu wa kizungu labda hospitali makubwa au sawa, lakini kwa hizi tiba mbadala nyinyi ndio wa kwanza mmepitia kufanya kukusanya maoni.
Kipi sasa unamwambia TR Msigwa juu ya hiki ambacho tunapita kukusanya hivi sasa?
Amefanya vizuri kwa sababu unapopeleka kitu kwa jamii lazima pia ujue hiyo jamii umeipokea vipi, pia hiyo dawa inatibu vipi, kwa sababu utakuwa kila siku unatengeneza kama hujawatembelea wale ambao wanaotumia, pia hujawatembelea na kujua kwamba hali zao zinaendaje, utakuwa kila siku unajiongopea mwenyewe. Lakini unapofika kwa watu, unaposikia maoni tofauti, inawezekana pia nawe ukaboresha kingine zaidi tofauti na kile kilichokuwa mwanzo, kwa sababu changamoto za magonjwa kila siku zinaongezeka, magonjwa yanakuwa mengi. Kwa hiyo ndipo unapokusanya maoni, ndipo unaona unapopata changamoto za kazi yako. Kwa hiyo na yeye anajua kwamba jinsi gani niende nikafanye vizuri zaidi katika kazi yangu ili watu wapate huduma iliyokuwa sahihi zaidi.
Kuna utofauti wowote ambao unauona kati ya tiba asili mfano 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa na tiba hizi za kimagharibi za kihospitali?
Tofauti ni nyingi. Tukisema tofauti ni uwanda mpana, kwa sababu inawezekana kwamba hizi tiba za asili zenyewe moja kwa moja zinakwenda kwa sababu hazina madhara, hazina makemiko, hazituzuru. Lakini tiba za hospitali zinatutibu hapo kwa hapo, kwamba ukienda jino linauma mtu atakung'oa, lakini madhara yake kuachia jino, kwa kuachia pengo. Sawa, lakini kwamba tofauti ya kingine hospitali kwamba kuna baadhi ya magonjwa wenzetu wanajitahidi kwa nafasi yao, na pia na nyinyi pia kwa hizi tiba mbadala pia wanajitahidi kwa nafasi zao.
Sawa, mimi niseme shukrani kwa ushauri na maoni ambayo umekwenda kuyatoa.
Sawa, mimi nashukuru pia na muendelee kuja kututembelea, maana hii yote ni nchi yetu, tuendelee kujenga nchi yetu, hiki ni cha kwetu. Sisi ni Watanzania na sisi wote ni wa nchi yetu wenyewe.